BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Wanachama ZATO pamoja na matour operators wote nawahamasisha kuiamini jumuiya yao, kuendelea kuwa kitu kimoja, na tutahakikisha tutakuwa na utalii endelevu ambao wenye tija, ambao ni ushindani wa kutoa huduma bora.
Ili tuwe na utalii endelevu, suala la kudumisha amani, utulivu na usalama wa nchi ni jambo ambalo linatakiwa kupewa kipaumbele, kwani utalii ni sekta tegemezi kwa kuchangia karibu asilimia 30 ya pato la taifa hapa Zanzibar. Kila mmoja kwa nafasi yake anatakiwa kulitekeleza hili kwa kulinda amani pamoja na kuwalinda watalii dhidi ya vitendo viovu. Hassan Ali Mzee, mwenyekiti wa jumuiya ya makampuni yanayoratibu na kusimamia misafara ya wageni Zanzibar ZATO, ametoa kauli hiyo katika mkutano wa mwaka wa jumuiya hiyo uliofanyika jengo la David Livingstone Kinazini maarufu Msikiti Mabluu mjini Unguja. Katika mkutano huo, pamoja na mambo mengine, wajumbe wamepata nafasi ya kujadili na kubadilishana mawazo, mafanikio na changamoto zinazowakabili, ambapo mwenyekiti amesema baadhi ya changamoto zilizopo katika sekta hiyo tayari wameshaanza kuzitafutia ufumbuzi kwa kufanya vikao na taasisi zinazohusiana na utalii.
Kwa hiyo sisi kama ZATO tushakaa na taasisi husika zote na tuna vikao ambavyo tunavifanya. Kwa hiyo yatapatikana mabadiliko ya kutatua hizo kero, kwa sababu hakuna sekta ambayo utaiendesha bila kukosa changamoto.
Kando ya mkutano huo, baadhi ya wanachama wa ZATO wamesema kuwa licha sekta hiyo kwa kipaumbele, lakini bado kuna changamoto zinazohitaji kutatuliwa ili kuweza kuikuza sekta hiyo.
Moja ni kuangalia katika swala zima la kodi, lakini jingine ni kuangalia fursa za kifedha katika masuala mazima ya mikopo ambayo ni nafuu, lakini jingine kwenye kodi ambazo ni nafuu. Kampuni nyingi za tour operator for that time being tunalipa kodi ya zaidi ya asilimia 15. Ukiangalia kampuni kama za ndege na mashirika mengine ya usafirishaji yanalipa asilimia 3, na sisi ni wazalendo wa nchi. Kwa hiyo kwa kweli katika hiki kama serikali itazingatia sana kuona kwamba inapunguza punguzo la kodi katika kampuni zetu, lakini pia jingine ni mahoteli kufanya ushirikiano wa pamoja katika swala zima ya kupeana bei au rate za ku accommodate wageni katika mahoteli yao kwa namna ya bei ambayo ni nafuu, kwamba na sisi tuweze kupata commission ambazo zinaweza kuturuhusu kuendesha maisha na kulipa kodi vizuri katika nchi yetu, ukizingatia na kwamba sasa hivi kuna changamoto ya .com ambao wao na buki hoteli katika bei ni cheapest, na pengine hata kodi tuna mashaka nao kwamba ZRB na taasisi nyingi kama wanafanya kodi na kusaidia nchi yetu.
Kuna changamoto tofauti ambazo zinatukabili sisi watu wa utalii, likiwemo suala la wageni kuwa wameivamia hii sekta utalii, ambapo tukiangalia kama suala hili halikupatiwa ufumbuzi, linahatarisha au linatukaribishia kifo, kuwa huenda likawaua tour operator.
Mwenyekiti wa ZATO amewataka wanaZATO kushikamana na ametumia nafasi hiyo kuwatakia heri na fanaka ya mwaka mpya 2023.
Salamu, tudumishe amani, tuwe na upendo, tuhakikishe tunahudumia watalii, tuwaelezee watalii wetu culture zetu, maadili zetu na fursa zilizokuwepo za kiutalii, na tuwatembeze kwenye vivutio vyetu. Tuna vivutio vingi sana, almost gazeti 86 ambapo bado gazeti ni 57 kwa Zanzibar nzima. Kwa hiyo bado tuna rasilimali nzuri ya kuweza kuitumia vizuri.
ZATO, jumuiya ya kiraia ambayo ni tegemezi katika sekta ya utalii, na wanachama 107 wanaojishughulisha na kazi ya kutangaza utalii ndani na nje ya Zanzibar.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.